Taarifa njema kwa mashabiki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, klabu hiyo sasa imeanza kukamilisha usajili kwa wachezaji wa kimataifa, ambapo jana kikosi hicho kimeshuhudiwa katika mazoezi yake ya mwisho kikiwa na nyota kadhaa ambao hawajawahi kuonekana na uzi wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakifanya mazoezi ya maandalizi ya mchezo wao wa mwisho wa michuano ya Mapinduzi dhidi ya APR. Nyota hao ni nyota wawili ambao wanatoka mataifa mawili tofauti barani Afrika. Nyota wa kwanza anatoka nchini Zimbabwe anayefahamika kwa jina la Michael Charamba mwenye umri wa miaka 27 aliyekuwa anakipiga kuna kikosi cha Chicken Inn cha nchini kwao Zimbabwe, ambapo anatajwa kujiunga na kikosi hicho, na mazoezi ya mwisho ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya APR alionekana akifanya mazoezi na kikosi hicho ambacho kiko huko visiwani Zanzibar. Charamba aliwasili visiwani Zanzibar akiambatana na Aubin Kramo ambaye na yeye alifanya mazoezi binafsi ili kujiweka fiti baada ya kutoka kuuguza majeraha. Taarifa zinasema kuwa Simba tayari wameshakamilisha taratibu za usajili ambapo wamempa mkataba wa miaka 2, na kinachosubiriwa hivi sasa ni Simba wao kutoa taarifa zao rasmi hadharani kwamba nyota huyo amekamilisha dili la usajili wa kujiunga na kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kinachosubiriwa zaidi ni ripoti ya kocha mkuu wa kikosi hicho Abdulhak Benchika ambaye amepewa jukumu la kumwangalia kama kuna uwezekano na kama anakidhi vigezo vya kukitumia kikosi hicho aweze kutoa taarifa na Simba aweze kumtangaza rasmi mbele ya wanachama na mashabiki wa timu hiyo. Nyota mwingine anayetajwa kujiunga na kikosi hicho ni Eric Mbangossoum kutoka kikosi cha Union Touarga Sportive cha huko nchini Chadi, ambapo Simba wameshakamilisha dili la mkataba wa miaka 2 na kutumikia kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba hadi mwaka 2025. Taarifa zinaeleza kuwa Simba tayari wameshakamilisha dili hilo toka mapema mwezi Januari, ambapo kinachosubiriwa hivi sasa ni utambulisho wa nyota huyo, na nyota huyo anatarajiwa kuwasili nchini muda wowote kwa ajili ya kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wako huko visiwani Zanzibar wakiwa wanashiriki michuano ya Mapinduzi. Simba wapo katika mawindo ya kuhakikisha wanafanya maboresho ya kikosi chao katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, ambapo tayari wameshatambulisha nyota Salehe Karabaka kutoka JKU ya visiwani Zanzibar. Lakini vile vile Simba wapo katika harakati za mwisho za kuwatambulisha nyota wawili raia wa Tanzania ambaye ni Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar, lakini vile vile wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha dili za usajili wa Edwin Balua kutoka Tanzania Prisons, ambao nyota hao wawili muda wote watatangazwa ndani ya kikosi hicho. Lakini kwa Ladack Chasambi anatajwa kupewa mikataba wa miaka 3 wa kutumikia kikosi hicho ambacho kinapambana kufanya maboresho makubwa kutokana na mwenendo wao kutokuwa mzuri kwenye baadhi ya maeneo, ikiwemo eneo la kujilinda, eneo la ushambuliaji na eneo la katikati ambalo kocha mkuu wa kikosi hicho Abdulhak Benchika siku zote amekuwa akilipigia kelele kwamba anahitaji kufanya maboresho makubwa ili aweze kuwa mshindani katika michuano yote anayoshiriki, iwe ya klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu soka Tanzania bara na ile ya Azam Sports Federation Cup. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedicto Misana. Endelea kusubscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa na matukio yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.